Hello, mambo vipi? I hope you good. Hii hapa ni YouTube ya East Africa TV. Mimi hapa naitwa Shineda himself au Shineda Infos on Instagram. Nipo hapa kwa ajili ya kupa updates za story zote kali za burudani ambazo tuko nazo siku hii ya leo. E bana, jana ilikuwa siku ya kuzaliwa ya mtu mzima Harmonize ambapo alikuwa anatimiza miaka 28, ila imetia gumzo kidogo kwenye Google yake inaonekana na miaka 30. Sasa Harmonize bana amepanga kusherehekea birthday yake na walemavu, watoto yatima na wajane kwa kula chakula cha mchana pamoja na kuchangisha michango ya nguo, furniture, chakula na vyombo vya aina vyovyote. Harmonize ameeleza atafanya hivyo kwa kuandaa tamasha la One Love Concert pande za Mlimani City siku ya Jumapili, ikiwa na lengo la kutengeneza furaha kwa makundi hayo maalum ambayo ameyataja. Nikinukuu kile ambacho amekiandika Harmonize kwenye peji yake ya Instagram kuhusiana na hiyo issue, anasema, "Yes, it's my birthday. Thanks for wishes everyone. I thank God for the lovely 28 in the world. Na nimeamua kuitumia siku hii kutengeneza furaha kwenye mioyo ya watu wengine angalau kwa siku moja. Bila shaka mimi na wewe we can do this. Tarehe 20 mwezi wa 3 2022 Jumapili nitafanya One Love Concert itakayofanyika Mlimani City, Dar es Salaam kuanzia saa 6 mchana mpaka saa 12 kamili jioni. Tamasha hili litahusisha walemavu, watoto yatima, wakina mama wajane na watu wengine wasiojiweza. Lengo ni kutengeneza furaha kwa pamoja. Hivyo tutapata chakula cha mchana, tutaimba nyimbo zote live with a full band and nice stage and sound. Nachukua fursa hii pia kutoa wito kwa Konde Gang FC wote pamoja na yeyote ambaye yupo tayari kutengeneza faraja katika makundi husika niliyoyataja juu, basi unaweza kuchangia vitu vifuatavyo: chakula cha aina yoyote, nguo za aina yoyote, furniture za aina yoyote na vyombo vya aina yoyote." Hichi ndicho alichokiandika mtu mzima Harmonize kuhusiana na birthday yake, jinsi ambavyo atasherekea. Any comment achia hapo chini kupitia YouTube ya East Africa TV. Mimi hapa naitwa Shineda himself au Shineda Infos on Instagram.